Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video hapa CJ Music Academy where we share tutorials. Leo ninaendelea kutoa insight juu ya loops na sequences. Kwa haraka sana nataka ni share na wewe tip moja ya muhimu sana on how to adjust your tempo settings kwenye hizi loops na sequences ambazo ninakupa. So most of you guys have been reaching out na baadhi yenu nimeshawatumia, and funny enough, today I was just thinking of doing a cover ya wimbo wa Paul Clement, Neema ya Mungu, ambao umetoka siku sio nyingi. And cha kushangaza when you listen to this song, let's listen to the sequence ambayo wameitumia. Tusikilize hii sequence hapa. Okay, that's the sequence ambayo wameitumia. Sasa ukija kwenye faili langu la CJ Sequencer, okay, kwenye eneo la Zuku, leo nilikuwa natafuta hiyo sequencer. Sio hiyo sequencer exactly, but sequencer kama hiyo ambayo nitaitumia kutengeneza clip yangu ya saxophone, ambayo ukipita kwenye page ya mtumishi wa Mungu Paul Clement utaipata pale, ameirepost. So nikawa na play different Zouk sequencers, nikafika hapa namba 11. Funny enough, I have this very same sequencer. Okay? Unaisikia ni ile ile sequencer ambayo imetumika. So tempo yao wao imekuwa ni ya chini kidogo kuliko the original sequencer ambayo iko hapa. So it's the very same sequencer. Okay, let me play the Paul Clement one. Sikia, ni ile ile. Okay. So as I tell you guys kwamba hizi sequencers zinatumika in a very professional level and I have the very same sequencers ambazo hawa watu wanazitumia. So ni wewe tu kunitafuta. Okay, now when you listen to the original sequencer, tempo yake iko juu kidogo kuliko hii ya Paul Clement. Hii imeshuka kidogo, sawa? So sasa nataka ni share hiyo tip ya namna gani unaweza ukaadjust settings zako za tempo, sawa? So kama kawaida nilivyokuelekeza mara ya kwanza, unaichukua ile sequencer yako, hapa ni Zuku namba 11, unaidrop kwenye Cubase. So right now Cubase yangu hapa ina record hii mic ninayoitumia, but I can also drop the sequencer on the Cubase part. Naweza nikaidrop hapa, nikai-add. Sawa? So nataka nikuonyeshe namna gani sasa unaweza ukazi adjust tempo. Okay, so cha kwanza kabisa ili kuadjust tempo, ukishaileta ile loop yako ama wave yako ya sequencer kwenye Cubase, na hapa nitaitumia Cubase kama mfano kwa sababu ndio mimi binafsi naitumia hiyo. So unachotakiwa kufanya ukishai drop hapo, una i-highlight, sawa? Kwenye Cubase unaweza ukabonyeza Control A, sawa, ambayo ina highlight ile wave yako yote, au unaweza ukai highlight kwa kutumia hiyo cursor hapo, ukai highlight hiyo wave yako yote. Na hii inaweza ikakusaidia kwenye kuadjust tempo za waves kwenye project yako ya Cubase, ili kuset tempo unayoitaka wewe kwamba zile waves ziendane na hiyo tempo, ukiachana na zile mid files, sawa? So ili waves ziendane na tempo unayotaka, unai highlight ile wave yote. Baada ya hapo unakuja kwenye hichi kipengele hapa tunakiita audio, sawa? Unaingia sehemu inaitwa advanced, sawa? Kwenye advanced hapo kuna mahali pameandikwa set definition from tempo, sawa? Set definition from tempo. Sasa utapaingia hapo. So ukishabonyeza hiyo set definition from tempo, utaona kuna hiyo small window hapo inafunguka ambayo ina hizo options hapo: save definition in project only, write definition to audio files. Unachotakiwa kuhakikisha kwanza, unatakiwa hiyo save definition in project only iwe imebonyezwa, lakini pia kuwe na hii tick hapo chini ambayo inasema set all tracks to musical time base. Sawa, unaibonyeza hiyo, kunakuwa na hicho kitiki. Hizi zingine unaziacha kama zilivyo, afu unabonyeza okay. Sawa? Kutokea hapo sasa tempo yako ya audio itakuwa ina vary kutokana na wewe unavyoitaka isound kwenye project na ile tempo utakao unaiseti wewe. Kwa hiyo kwa mfano hapa, ukisikiliza sequence iko kwenye hii tempo. Nikitaka kuipunguza maana yake nitaenda kwenye track ya tempo hapo kwenye Cubase, nitaishusha hiyo tempo. Na kadri ninavyoishusha tempo na ile wave yangu na yenyewe inashuka, ama ile sequence yangu na yenyewe inashuka tempo. Kwa hiyo nikitaka kuiongeza zaidi pia naongeza tu hapo tempo, kama unavyoisikia inazidi kuongezeka.
Mpaka pale ninapotaka mimi. So kilichofanyika kwenye original sequencer ile, so unaidrop kwenye Cubase kama hivi, alafu unaipunguza tempo. So the very same sequence ambayo imetumika kwenye project ya mtumishi wa Mungu Paul Clement, wimbo wa Neema ya Mungu, the very same sequence. Umeona imedragiwa tu tempo, imeshushwa tempo, lakini ile original sequencer ilikuwa ina tempo ambayo ni kubwa kidogo. Okay? So guys, namba yangu bado ni ile ile. My number is still the same. WhatsApp me on this number ili upate loops na sequences at a very minimum price. My phone number is +255 620 83 47 15 83 47 15. So hiyo namba utani text kupata hizi sequence. I'll send you the files of hizi sequencer zote ambazo ziko hapa. As I told you, hizi sequencer nyingi zinatumika kabisa kwenye professional level na live recordings kama unavyozidi kujifunza kutokea hapa CJ Music Academy. So God bless you. I hope to see you guys on the coming sessions through CJ Music, and God bless.